Nilipofika Kenya, kuna Radio Rahma pale nikapewa, nikatoa mawaidha tena, nikaambiwa tuelezee malezi. Nikaelezea athari za miaka 4 mpaka 13. Nikasema maisha mtu atakopitishia hapa anakuja kuishi baadaye. Akaja baba mmoja hivi, mkaka mzuri, very handsome. Anambia, yake mimi nimekwenda umra na mke na watoto. Hili ulilolitaja baba limenikuta. Nikamwambia nieleze. Akaniambia, ustadhi, mimi bwana nimeenda mpaka Maka, nimeenda mpaka Madina kumzuru Mtume Muhammad. Naipenda dini yangu, nachukia maasi, lakini ustadhi, wallahi na vitendo vya kaumu Lutu vya kishoga shoga. Leo natubia, kesho nafanya tena, na nina mke yake. Wanaume wenzangu wananitanguliza, linanikera. Nikamwambia sosi yake nini? Twende kidogo kidogo. Ambia nilivyokuwa na umri uloutaja. Kwa bahati mbaya, wakati nilikuwa nikienda darasani, mwalimu alikuwa akinifanyia vitendo hivi vya udhalilifu, akininajisi, kaniharibu, kaniharibu ndani ya umri huu hapa. Ni umri wa hatari kweli. Wenyewe wanasema ukitaka kuharibu utu uzima wa mtu, chezea utoto wake. Watu wengi wamechezewa.